Hii ni Thony TV. Karibu sana kutazama kile ambacho kinaendelea huko katika jiji la California ambapo unafahamika kama moto wa Los Angeles uliosababisha madhara mengi zaidi katika maeneo haya. Moto wa nyika ambao umekuwa vigumu kudhibitiwa umeteketeza sehemu za Los Angeles na kusababisha vifo vya takriban watu 11, kuharibu mamia ya majumba na kulazimisha zaidi ya watu 130,000 kukimbia kutoka majumbani mwao katika jiji la pili kwa ukubwa Marekani. Licha ya jitihada za wazima moto, miale mikubwa ya moto imeendelea kushika kasi huku hali ya hewa na athari za mabadiliko ya tabia nchi zikitarajiwa kuendelea kuzidisha moto siku zijazo. Zaidi ya watu 137,000 wamekimbia majumbani mwao, wengi wao wakiwa na mizigo kidogo tu walioweza kubeba. Kwa mujibu wa taarifa zinasema kuwa watu zaidi ya 10 wamepoteza maisha na miili yao kupatikana karibu na moto wa Eaton, ingawa chanzo cha vifo vyao hakijajulikana. Kama moto wa Palisades ulivyokuwa mkubwa zaidi, moto wa Eaton pia haujaweza kudhibitiwa. Kwa upande mwingine, moto wa Sunset ambao ulikuwa ukiathiri eneo maarufu la Hollywood Hills umeanza kupungua, lakini bado haujadhibitiwa. Amri za uhamishaji kwa eneo la Hollywood Hills West zimeondolewa. Nyumba zaidi ya 2,000 zimeharibiwa, ikiwemo nyumba za makazi, shule na biashara katika barabara maarufu ya Sunset Boulevard. Mtaalamu wa moto ambaye alizungumza amesema kuwa mitaa yote imeharibiwa kabisa. Miongoni mwa watu maarufu waliopoteza nyumba zao ni Leighton Meester na Adam Brody walioshiriki tuzo za Golden Globe siku chache zilizopita pamoja na Paris Hilton. Sekta ya bima inahofia kuwa huu unaweza kuwa mmoja wa mlipuko mkubwa wa moto katika historia ya Marekani, na hasara za bima zinatarajiwa kuwa zaidi ya dola bilioni 8 kutokana na thamani kubwa ya mali kuteketezwa na moto huo wa nyika. Hata hivyo, kuna tumaini kidogo kwa zimamoto kwani hali ya hewa ya moto katika kusini mwa California imeshushwa kutoka yenye hatari zaidi hadi yenye hatari kiasi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wataalamu wa hali ya hewa, wamesema hakuna mvua inayotarajiwa katika eneo hilo kwa angalau wiki moja ijayo. Hivyo hali inabakia kuwa huenda moto ukaendelea. Mafuta ya umeme yamekatwa katika maeneo mengi ya jiji na msongamano wa magari umeongezeka. Baadhi ya shule na chuo kikuu cha California Los Angeles vimefungwa. Mzozo wa kisiasa kuhusu ufanisi wa maandalizi ya jiji wakati wa dharura Umeibuka baada ya kugundulika kuwa mabomba ya maji ya wazimamoto hayakuwa na maji kwa wakati huo, jambo ambalo limeibuliwa na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Lakini katika nchi jirani ya Pasadena, mkuu wa zimamoto Chad Augustine alisema eneo hilo lilichelewa kidogo kwa uokozi kutokana na maji ya kuzima moto kukosa shinikizo la kurusha maji magorofani, lakini masuala yote yametatuliwa, alisema Chad Augustine ambaye ni mkuu wa zimamoto Pasadena. Alihusisha suala hilo na vyombo vingi vya moto kuvuta maji kwa wakati mmoja pamoja na kupotea kwa shinikizo la kupunguza nguvu ya kurusha maji ya kuzima moto. Kwa sasa moto angalau unawaka katika maeneo machache kulingana na maafisa wa moto wa California. Eneo la Palisades, moto wa kwanza kutokea ulitokea Jumanne na kuwa moto mkubwa zaidi katika eneo hilo ambao unaweza kuwa moto mbaya zaidi katika historia ya jimbo. Umechoma sehemu mbalimbali ya ardhi ukifunika zaidi ya ekari 17,200 ikiwemo eneo la kifahari la Pacific Palisades. Moto huo umeathiri sehemu ya kaskazini ya Los Angeles ukiteketeza miji kama Altadena. Ni moto wa pili kwa ukubwa katika eneo hilo ukiteketeza karibu ekari 10,600. Eneo la Hurst lililo kaskazini mwa San Fernando lilianza kuchomeka Jumanne usiku na limeongezeka hadi ekari 855 ingawa wazima moto wamefanikiwa kwa kiasi kidogo kudhibiti moto huo. Eneo la Lida, moto huu ulianza Jumanne alasiri katika eneo la milima ya Acton kaskazini mwa Los Angeles na umefikiwa ukubwa wa ekari karibu 350. Mamlaka zinasema kuwa umeweza kudhibitiwa kwa asilimia 40 pekee. Eneo la Sunset, moto huo ulianza Jumanne jioni katika Hollywood Hills, ulikuwa hadi ekari 20 chini ya saa moja, umezunguka ekari 45, ekari 43, lakini sasa umeanza kupungua. Moto wa awali wa Woodley na Olivas sasa umeweza kudhibitiwa kulingana na maafisa wa moto wa eneo hilo. Baada ya msimu wa joto kali na ukosefu wa mvua katika miezi ya hivi karibuni, California iko katika hatari kubwa. Msimu huu wa moto kusini mwa California kawaida huaminika kuanza kutoka mwezi Mei hadi Oktoba, lakini gavana wa jimbo hilo Gavin Newsom alieleza mapema kuwa milipuko ya moto imekuwa tatizo kila mwaka. Akizungumza, Bwana Acuña alisema kuwa moto wa Palisades ni mara ya tatu katika miaka 30 iliyopita ambapo moto mkubwa umeibuka Januari hii. Hii ni Thony TV nami ni Anthony Stefano. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi.